Hey, mambo vipi? Karibu sana Mega TV Online, moja kati ya sehemu ambayo wanajipatia stori kali sana ndani na nje ya mipaka Tanzania. Pia kuhusiana na muziki wa Bongo Flava kumeweza kukucha, kwa maana ya kwamba kuna stori nyingi sana zinazohusu muziki huu na watu wameendelea kupambania, kwa maana ya kwamba wale wasanii ambao wanawakilisha game hii, A-list ya wasanii, ukimzungumzia mtu kama Diamond Platnumz unakuwa unazungumzia ni moja kati ya wanamuziki ama wasanii ambao wanapambana sana kuipush game hii. Na siku ya tarehe ya 8 ya 7 ya mwezi wa 8 2023, nazungumzia siku ya Jumatatu, aliweza kufanya press, kwa maana ya kwamba aliweza kuweka mkutano na waandishi wa habari pande za jijini Dar es Salaam, Hyatt Regency pale, na miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvizungumzia ni aliweza kutangaza rasmi ujio ama kurejea kwa tamasha ambalo liko chini ya Wasafi Media, nazungumzia Wasafi Festival. Yeye kama mkurugenzi Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na akazungumza matamanio yake ama matarajio yake mengi zaidi kuhusiana na tamasha hili la Wasafi Festival. Ikumbukwe kwamba mwaka 2019 ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, mashabiki wa burudani, mashabiki wa matamasha pia mbalimbali ya kiburudani nchini kuweza kushuhudia tamasha hili, na ameweza kuzindua rasmi ujio wa Wasafi Festival kwa mwaka 2023, na ameweza kutangaza yeye kama mkurugenzi wa Wasafi Media, namzungumzia Diamond Platnumz, ameweza kutangaza kwamba watakwenda kuzindua rasmi sasa Wasafi Festival pande za CCM Kirumba, jijini Mwanza, Tanzania, na hapo ndipo itakapoweza kupatikana ama watu wengi mashabiki wataweza kufahamu ile listi kamili ya wasanii ambao wataweza kupata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Na ameweza kusema kwamba kutakuwa na shughuli ambayo itafanyika katika mikoa 10 ya hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ya kwamba listi ambayo itakuwa inahusisha mikoa mingi hiyo itakwenda kupambaniwa pia kwenye jukwaa moja na wasanii tofauti tofauti. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz pia amesema moja kati ya mkoa ambao umepewa bahati ya kipekee kuanza kutimua vumbi Wasafi Festival ni mkoa wa Mtwara, na sababu iliyompelekea yeye kuanza show pale ama ya Wasafi Festival, yeye kama mkurugenzi kuweka mapendekezo hayo na timu yake nzima, ni kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambayo anasema anaiheshimu sana. Aliweza kufanya show yake ya kwanza kabisa akiwa katika hali ya kujitafuta yeye kama Diamond Platnumz, na ni sehemu ambayo ni ya kihistoria kwa upande wake. Lakini pia ameweza kuongezea na kumgusia msanii ambaye alishawahi kuwa chini ya record label yake, anazungumzia record label ya Wasafi Classic Baby, amzungumzia Harmonize ama unaweza kumuita Rajabu Kahali, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na Harmonize pia amekuwa ni msanii ambaye anampa challenge kweli kweli Diamond Platnumz. So kwa kile ambacho amekizungumza Diamond ni kwamba amejivunia pia Mtwara kuwa sehemu ya kwanza kushuhudia Wasafi Festival kwa mwaka 2023 kwa sababu msanii wa kwanza kusainiwa pia kwenye record label ya WCB kwa maana ya Harmonize ndiye anatokea pande zile pia, na miongoni mwa kitu ambacho kimeweza kuleta taswira ama tafrani baina ya watu wengi wakitaka kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha zaidi na zaidi. Though watu wengi wameweza kuzungumza kwamba kulingana na ushindani ambao Harmonize yuko nao na ukubwa wake sasa hivi, Diamond Platnumz ameweza kuutumia kama mwanya wa kuweza kutengeneza biashara hiyo, kitu ambacho kila mtu ameweza kuwa na mitazamo tofauti tofauti. Nimeona comments nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan mtandao wa Instagram wakiweza kuzungumzia kwamba Diamond anajaribu kufanya hivyo kwa ajili ya kuliteka soko na kuhakikisha kwamba Wasafi Festival itaweza kufanya vizuri sana kama ambavyo imeweza kufanyika kwa mara ya mwisho viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, nazungumzia Kijitonyama pale, iliweza kufanyika performance kali, na miongoni mwa kitu ambacho Diamond anakifurahia ni kwamba anatamani kutengeneza jukwaa hili liwe kama la wasanii wa Nigeria ambao wanakuwa na love ya kusapotiana wao kwa wao. Na kitu ambacho haukifahamu pia nikukumbushe, ama pengine ulisahau, wakati Wasafi Festival inafanyika 2019 aliweza kumwalika ama aliweza kuwa invited moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Afrobeat kwa upande wa Afrika Magharibi, na mzungumzia mtu mzima Wizkid Ayo aliweza kudondoka pande za Bongo, akadondoka pia na Mama Jam Jam aka Tiwa Savage, wakafanya bonge moja performance na of course ilienda poa sana. So miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Diamond pia anatamani ni kuweka usawa wa ile mitazamo ama tetesi ambazo zinaonekana kuwa na tofauti na baadhi ya wasanii. Ameweza kutangaza pia wakati anafanya mkutano huo na waandishi wa habari, ameweza kusema kwamba anatamani hata kumwona pia Harmonize akiweza kushiriki kwenye Wasafi Festival katika majukwaa ya mikoa tofauti tofauti, lakini pia mtu kama Alikiba ambaye amekuwa ni hasimu wa muda mrefu wa Diamond Platnumz, Diamond mwenyewe pia anatamani aweze kutokea pale, na kitu ambacho kimekuwa kikubwa hivi karibuni, ilionekana mdogo wake Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Abdu Kiba aliweza kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliweza kuzua mitazamo mingi na fikra nyingi sana za watu. Wakadiriki kusema kwamba huenda ile tofauti ambayo ilikuwa inaonekana kati ya Diamond pamoja na Alikiba haipo tena, kwa sababu imekuwa si rahisi kama Diamond na Alikiba wana tofauti, basi mdogo wake Alikiba ambaye ni Abdu Kiba, imekuwaje? Imekuwa rahisi sana kwenda kuonekana pale nyumbani kwa Diamond. Lakini siri imeweza kufichuka kwenye mkutano wa waandishi wa habari, na Diamond amesema kwamba huenda kabla ya tamasha la Wasafi Festival ikaachiwa kolabo kati yake yeye pamoja na Abdu Kiba. Tuandikie maoni yako kwenye hiki ambacho amekizungumza Diamond kupitia Mega TV Online. Hii ni sehemu pekee ambayo unaendelea kujipatia taarifa nyingi sana, updates za huku na kule kwenye muziki wa Bongo Flava, Russia Brasha pia zinakuwa zinahusika humu ndani. Tuandikie maoni chini ya video hii. Usisahau pia kusubscribe kwa kubonyeza subscribe button mara moja, lakini pia bonyeza alama ya kengele mara moja tu, utakuwa umeweza kusogea karibu na Mega TV Online kwa ajili ya kupata taarifa nyingi saa 24.